Ukaandika kichwa cha somo, kuandaa moyo wangu katika kufanikiwa. Moyo unatakiwa maandalio ili uweze kwenda katika mafanikio. Tunaona maandiko yanaeleza katika kitabu cha Mithali sura ya 16 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Hiyo ndiyo kauli iliyotukutanisha mahali hapa katika semina hii. Kumbe kuna nafasi yetu kwenye mioyo yetu ili kuruhusu jawabu la Mungu kwenye maisha yetu. Kuna nafasi inayotangulia. Ile tu kwamba umeokoka haitoshi. Lazima kuwe kuna maandalio ya moyo. Kwa lugha nyingine, matengenezo ya moyo ambao unaelekea kwenye mafanikio. Ukikosa maandalio ya moyo, utalaumu kila mtu, utalaumu kila mifumo, utalaumu kila makanisa, utalaumu kila wachungaji. Utaona wachungaji wote hawana upako, utaona makanisa yote hayafai, utaona ndugu zako kama hawafai, utalaumu kila kitu, kila mtu. Utaona kama kazi yako haikulipi, utaona biashara yako haikufanikishi. Haukosi kulaumu, utalaumu kila mtu. Lakini siri imejificha kwamba mtu anatakiwa akae katika kuandaliwa, ama yeye ajiandae. Na anajiandaa wapi ili afanikiwe? Anauandaa moyo ukae katika mafanikio. Kwa sababu maandiko yameeleza ya kwamba jukumu la kuuandaa moyo ni la sisi wanadamu. Matokeo ya moyo ulioandaliwa yanatoka kwa Bwana. Ile tu umekaa unasema Mungu ananiona basi Mungu atanisaidia. Si kweli. Kuna vitu Mungu hawezi kuingia kukusaidia kwa sababu ni vya kwako. Mungu hawezi akaja akakusaidia kuomba toba. Swala la kuomba toba ni la mwanadamu. Mungu hawezi kukusaidia kuja kufanya umkiri yeye. Hiyo ni la mwanadamu. Ni wajibu wa mwanadamu afanye maamuzi ya kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwako itaachiliwa neema tu. Na ndivyo ilivyo kwenye mafanikio. Mafanikio yamegawanyika sehemu mbili, nafasi ya mwamini na nafasi ya Mungu. Nafasi ya mwamini yeye ni kutengeneza maandalio. Basi andaa moyo wako, tengeneza maandalio. Nafasi ya Mungu iko wapi? Kuachilia jawabu la maisha yako. Hilo jawabu linaenda kuachiliwa wapi? Kwenye moyo ulioandaliwa. Anayeuandaa ni nani? Ni mwenye moyo. Lakini tunaona ukisoma katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa pili, utaona Biblia inatambulisha kwamba mafanikio yako kwenye roho ya mwamini, hayapo kwa Mungu. Mungu yeye ndo anayeyamiliki. Lakini kumfikia mafanikio ya mwamini yamfikie yeye, ni lazima kuwe kuna ushirika wa huo moyo kwenda kuyachukua hayo mafanikio. Ukisoma pale kwenye waraka wa tatu, kama mmeshafika nisomee. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili.
Mpenzi, naomba
Ufanikiwe na kuwa ufanikiwe
Naomba ufanikiwe katika mambo yote
katika mambo yote
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe.
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hapo tunajulishwa ya kwamba mafanikio yetu yapo kwenye kufanikiwa kwa roho zetu. Afya yetu ipo kwenye kufanikiwa kwa roho zetu. Ndio maana maandiko yanasema ufanikiwe katika mambo yote, mafanikio yote. Lakini Yohana anasema hivi, haiwezi zidi kufanikiwa kwa moyo wako. Yaani mafanikio yote ambayo tunayataka hayawezi zidi mafanikio ya roho yako, kwa sababu roho yako ndio inayoleta mafanikio kwenye mambo yote. Ndio maana akasema nakusihi ufanikiwe katika mambo yote, lakini kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nafasi ya moyo kufanikiwa ndio nafasi ya maisha yako kufanikiwa. Nafasi ya moyo. Nafasi ya moyo. Unapoona maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo zinapotoka chemchem za uzima. Hazitoki chemchem za uzima tu, ni zaidi ya chemchem za uzima. Na mafanikio yanatokea hapo hapo. Hapo hapo ndio kunatoka mafanikio. Linda vyote, lakini moyo linda kuliko vyote unavyolinda. Roho ya mwamini inapofanikiwa inaruhusu mafanikio ya mwili. Roho ya mwamini inapoinuliwa inaruhusu mtu kuinuliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kabla haujaangalia kazi unayoifanya, kabla haujaangalia biashara unayotaka kuanzisha, kabla haujaangalia ajira unayotaka kwenda kuajiriwa, angalia kwanza nafasi ya moyo wako. Position of your heart. Position of your heart. Nasema mtaji sio kila kitu. Ile tu una mtaji sio kila kitu. Mtaji sio mafanikio. Na ndio maana wengi watu tunakosea. Tukiona mtu anahangaika hangaika kwenye familia zetu, cha kwanza watu tunakimbilia kumpa mtaji. Na wengi hapa si ajabu hamjawapa mitaji, lakini kuna wengine mmeshapokea mitaji kwa kudhani ya kwamba mtaji ndio kila kitu. Kumbe mtaji sio kila kitu. Mafanikio sio kupewa mtaji. Usikimbilie kwenda kuomba mtaji kwa watu. Utapata lawama tu kwamba tulimpaga mtaji huyo akala. Usihangaike kwenda kukopa. Wewe unadhani watu wengi ambao mimi leo nawahudumia waliokuwa na madeni ya makopa, shida ilikuwa ni wapi? Walidhani ya kwamba wakikopa watafanikiwa, kumbe hawakujua mafanikio hayapo kwenye mkopo. Mafanikio hayapo kwenye mtaji. Waliamini mtaji, walipokosa mtaji wakaona bora tukakope, kumbe mafanikio hayapo kule. Rudi kwenye maandiko utaona maandiko yanaeleza ya kwamba kabla haujaenda kukopa, angalia hali ya roho yako. Je, ipo kwenye mafanikio? Kama roho yako iko kwenye mafanikio, kakope. Na kuruhusu kakope. Hautauziwa hiyo nyumba, hautauziwa kiwanja. Kama roho yako iko kwenye mafanikio, nenda kakope, utalipa. Lakini roho yako kama haipo kwenye mafanikio, usikope. Utauziwa vitu. Kama roho yako haipo kwenye mafanikio, usikope. Mwambie jirani yako, kama roho yako haipo kwenye mafanikio, usikope.
Kama roho yako haiko kwenye mafanikio, usikope, utaaibika.
Utaaibika. Tupo hapa wengi tunasaidiaga ndugu zetu. Ni wepesi sana kuwasaidia ndugu. Ndugu yetu anahangaika huyu hapa, jamani tumpe mtaji. Tunamuita kikao cha familia. Kwani wewe ni kitu gani ambacho unadhani unaweza kukifanya? Anakuambia naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya hiki.
Mnamwambia basi shika hii hela. Wangapi walishawahi rudi na faida? Never. Kwa sababu ndugu hawakuangalia kibiblia, waliangalia kibinadamu, kwamba huyu binadamu ili aweze kufanikiwa wacha tumpe hela. Kumbe nafasi ya moyo kwanza ilitakiwa, kama angepatikana mtu mpendwa kwenye hiyo familia akachungulia rohoni, aangalie nafasi ya huyu ndugu tunayetaka kumsaidia, nafasi ya kiroho yake imekaaje? Je, tukimpa mafanikio ya roho yake yapo? Kama mafanikio ya roho yake yapo, mpeni mtaji, atarudi na faida. Kama mafanikio hayapo kwenye roho yake, msimpe mtaji, mnapoteza hela. Bora mwe mnampa chakula awe anakula. Nafasi ya moyo. Nafasi ya moyo. Na ndio maana hapa tunaona kwenye waraka wa 3 wa Yohana inaeleza kwamba mafanikio yako yatakuwa sawa sawa na roho yako ilipofanikiwa. Mahesabu ya kawaida yanasemaje? Ukitaka kuongeza mafanikio ya mwilini, nenda kaongeze mafanikio yako katika roho. Na ndio maana Roho Bwana akatupa nafasi ya kuwa na semina hii, namna ya kuutengeneza moyo kuelekea kufanikiwa. Moyo ukifanikiwa, huyu mtu amefanikiwa. Moyo usipofanikiwa, huyu mtu hajawahi fanikiwa. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kingine cha muhimu tunatakiwa kukiangalia katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 3. Ukifika pale kuna jambo muhimu sana Roho Bwana anatusemesha, ambalo jambo hili alilisema kwa lile kanisa la Sadri. Kanisa la Sadri liliongeleshwa. Unaweza ukasoma Ufunuo sura ya 3, anza mstari wa kwanza pale, nitakustopisha napotaka.
Ufunuo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nao umekufa.
Una jina la kuwa hai nawe umekufa. Alikuwa anaongelea nafasi ya moyo. Hawa watu wana majina yaliyo hai. Nini maana yake? Kila mmoja aliye hapa, aliyekuja mahali hapa, sifa ya kwanza yuko hai, ndio maana amekuja hapa. Ndio maana amekuja hapa. Lakini kwa nini anasema una jina la walio hai lakini umekufa? Ile umekufa naiongelea nafasi ya moyo ama roho. The spirit is dead. Lakini human flesh, huu mwili huu uko hai, roho imekufa. Sasa ukiangalia muunganiko wake ni kwamba mafanikio ya roho ndio yanayoleta mafanikio ya mwili. Biblia inataka tuangalie maandalio ya moyo ili tuweze kutengeneza mafanikio ya mwili. Alafu inabidi tupitie moyo huo kabla hujaanza kuandaa. Huo moyo lazima upitie, uangalie uko kwenye hali gani. Kabla haujaanza kuandaa moyo wako, angalia uko kwenye hali gani. Kuna nafasi mbili au tatu: moyo uliokufa na moyo ulio hai. Haya ni mambo mawili: moyo uliokufa na moyo ulio hai. Halafu kisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 51 pale utakutana na moyo uliopondeka. Ni vitu vitatu hivyo. Moyo wako ukoje? Condition of your heart. Moyo wako uko kwenye hali gani? Kabla hatujaanza matengenezo, lazima tuangalie moyo uko kwenye hali gani. Naweza nikakupa hiyo kazi ukaifanya wakati unanisikiliza, uangalie moyo wako uko kwenye hali gani.
Kwa sababu kati ya hizi tatu moyo wako unaweza ukawepo hapo. Ili ujue kwenye maandalio ya moyo haya tunaanzia wapi, lazima ujue moyo wako uko wapi. Haleluya.
Amen.
Biblia inaeleza kwa habari ya moyo uliokufa kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Anasema wana majina ya walio hai lakini wamekufa, kwamba moyo umekufa. Moyo uliokufa una sifa gani? Moyo uliokufa, namba 1, hauna mawasiliano na Roho Mtakatifu. Ndio sifa ya kwanza. Ukisikia moyo umekufa ama roho yako imekufa, haimaanishi ya kwamba mwili umekufa. Roho yako kama imekufa, namba 1, inakosa mawasiliano na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Roho iliyokufa inakosa mawasiliano na Roho Mtakatifu. Ndio ule wakati ambapo unasoma neno huelewi. Moyo wako kwa kipindi hicho umekufa. Unaona huko ndani hausikii kufanya ratiba za rohoni. Husikii kuomba. Roho imekufa. Roho yako imekufa kwa sababu hausikii hata hamu au hausikii hukumu kama kuna jambo la kiroho umelikosa. Roho iko hai. Roho imekufa. Roho imepondeka. Tuko kwenye roho iliyokufa, tumeanzia hapo. Haisikiagi muunganiko na Roho Mtakatifu. Roho iliyokufa. Nini maana yake? Hii roho haipokei maelekezo ya Mungu na ikatii. Roho hiyo imekufa. Shalom washindi. Roho iliyokufa ikisikia wenzake wanaomba, yenyewe wala haina shida. Nakumbuka zamani wakati tunasoma, wale ambao tumesoma boarding, yani umechoka unatamani uende kulala bwenini. Nafasi ya kwenda kulala ipo, lakini roho inauma kwamba wenzako wanasoma wewe ukalale, haiwezekani, utakomaa tu hapo. Lakini ile umeme umekatika, kwamba wote natakiwa mwende mkalale, unashangilia kweli. Sababu gani? Wote mnaenda kufanya nini? Kulala. Karoa kaumi, wote mnafanya nini? Mnalala. Sasa kuna wale wasongo wale, baada ya masaa mawili umeme umerudi, unashangaa anachukua madaftari, anarudi tena, unachukia. Na wewe inabidi uchukue ufanye nini? Urudi, maana unaumia. Siwezi kulala peke yangu, wengine wenye usongo ameenda kusoma. Unatamani kama vile umeme uchelewe urudi baada ya saa 4, kwamba hata ukirudi, sheria zetu zilikuwa saa 4 ikifika umeme ukirudi hutakiwi kurudi tena, sababu muda wa preparation unaishia saa 4. Unatamani kama watu umeme ukilala hapo ukizima wote mlale. Ikifika saa 4 unasema afadhali hata ukiwaka saa hizi ile mijamaa yenye usongo haitaenda tena wapi? Darasani, kwa tumelala wote. Na uthubutu kuona ya kwamba eti hata kama bweni liko wazi ulale wakati wenzako wanasoma, roho haitulii. Sasa kwa Mungu ukiona ya kwamba wenzako wako kwenye ibada wewe hujahudhuria alafu unaumia, ujue roho yako iko hai. Ujue roho yako iko nini? Iko hai. Ukiona wenzako wanafundishwa, semina inaendelea afu wewe huko wala una amani, ujue roho yako imefanya nini? Imekufa. Roho iliyokufa haioni hata wivu kwenye ratiba za Mungu. Inaona yote sawa tu. Hiyo roho imefanya nini? Imekufa. Roho hiyo haiwezi kafanikiwa mpaka iondoke kwenye state of death, iondoke kwenye hali ya kufa, irudi kwenye uhai. Ikisharudi kwenye uhai ndio ianze kupewa program za kufanikiwa. Kuna mtu ananielewa? Roho iliyokufa ni lazima irudi kwenye uhai.
Ianze kufanyiwa, wazungu wanasema programming, ianze kutengenezwa, irudi kwanza kwenye uhai, itamani kwanza. Na ndio maana wanasemaga mtu kwanza atamani hata kuja kwenye ibada, roho yake itamani hata kuhudhuria semina, ndio ianze kutengenezwa. Alafu ipo roho iliyo hai. Roho iliyo hai ni kinyume cha roho iliyokufa. Inakuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Inajisikia vibaya kama kuna hali fulani hivi ya kukosa mafundisho sahihi. Inasikia kiu, kiu. Roho iliyo hai na ibada ya Jumapili ikiisha inaanza kuwaza Jumapili nyingine mbona inachelewa. Ujue hiyo roho iko, hiyo roho ipo kwenye nafasi ya kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Roho iliyo hai ni ile ambayo inatamani kuona inafanya zaidi ya ratiba ambazo zimewekwa. Hiyo roho ni hai. Roho iliyo hai huwa haikai nyuma, inakaa mbele. Sijasema kwenye viti, inakaa mbele kwenye shughuli za kiroho, kwenye ratiba za kiroho. Roho iliyo hai mara nyingi haiwezaki kukaa hivi hivi bure. Inauliza nini cha kufanya kwenye kazi ya Bwana. Hiyo roho iko hai kwa sababu imepata muunganiko na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Roho iliyo hai. Amen.
Amen.
Hiyo roho ndio hapa saizi nikifundisha wale ambao roho zao ziko hai wanadaka kila neno linaloachiliwa, wanadaka. Roho iliyokufa, fundisha hata galagala hapa, haielewagi. Roho iliyokufa hata utoe maelekezo, jamani, kesho hakikisha unafika kwenye ibada, haiji. Roho hiyo imekufa. Haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye Zaburi ya 51 pale utaona Daudi anasema hivi, roho iliyopondeka, e Mungu hautaidharau. Hiyo ni aina nyingine ya roho, nafasi ya mwamini, roho yake imepondeka. Kupondeka kwa roho ni roho ambayo imeenda zaidi ya uhai. Roho iliyopondeka imeenda zaidi ya nini?
Ya uhai.
Ya uhai. Roho iliyopondeka yenyewe iko tayari kwa kila kitu. Roho imepondeka, iko tayari kwa kila kitu. Ipo tayari kuacha chochote ambacho Mungu atasema acha. Ipo tayari kwenda mahali popote Mungu atakaposema nenda. Ipo tayari kufanya chochote ambacho Mungu atasema fanya, hata ni cha kujigharimu itafanya. Roho imepondeka.
Amen.
Aina hizo za roho, aina tatu, ni muhimu sana kuziangalia. Mtu anaweza akawa yuko na roho iliyo hai, lakini roho iliyopondeka ni kitu kingine. Roho iliyo hai, mtu anaweza akakubaliana, atakubaliana kweli ya Mungu, akaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, akakubaliana na jambo fulani, lakini kuna mahali anashikilia maslahi yake. Kuna mahali hawezi kukubali. Kuna mahali hapana. Nampenda Mungu, lakini hili hapana. Roho iliyopondeka ipo tayari. Haleluya.
Amen.
Sifa moja ya roho iliyopondeka, sifa moja ya roho iliyopondeka, roho iliyopondeka ni nyepesi sana kuomba toba inapokosea. Roho iliyopondeka sifa yake kubwa moja ni kuomba toba mahali ambapo imekosea. Hailali. Roho iliyopondeka, mtu ambaye roho yake imepondeka halali. Akitenda dhambi analia kama mtoto mdogo. Hali chakula.
Anajisikia kububujika na kuomba. Wengi wanafungaga kwa ajili ya maslahi yao binafsi, lakini roho iliyopondeka inafunga kwa ajili ya kuomba toba. Roho iliyopondeka. Shalom washindi.
Shalom ushindi.
Roho iliyopondeka. Kwa unapotaka kuiandaa roho iende kwenye kubeba mafanikio, lazima twende kwenye kiwango cha juu cha roho. Achana tu na roho hii ina uhai, lakini lazima iende kwenye level ya juu ya kwamba ni roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka iko wazi muda wote kusikia maelekezo kutoka kwa Bwana.
Amen.
Roho iliyopondeka.
Amen.
Roho iliyopondeka haina kunyanzi. Roho iliyopondeka. Na mara nyingi roho iliyopondeka huwa inaangalia kwanza maslahi ya Mungu, halafu maslahi yake baadaye. Roho iliyopondeka.
Amen.
Na ndio maana Mungu anaielezea hii roho ya kwamba tafuta kwanza maslahi ya Mungu na haki yake, mengine utazidishiwa. Roho iliyopondeka huwa inaweza kushikilia ule mstari. Inatafuta maslahi ya mbingu kwanza, ufalme wa Mungu kwanza, mengine yote yanazidishiwa. Hiyo ni sifa ya roho iliyopondeka. Haleluya. Haleluya. Ambayo Mungu hawezi kuidharau roho iliyopondeka. Haleluya.
Amen.
Sasa tunataka twende kwenye hatua za kuitengeneza hii roho. Kuna hatua kadhaa ambazo tutapita kwenye kuitengeneza hii roho. Shalom washindi. Hatua ya kwanza, tengeneza roho yako iamini zaidi. Tengeneza roho yako iamini zaidi. Mtu mwingine anaweza kauliza, sasa roho yangu niitengenezaje ili iweze kuamini zaidi? Lazima ujue ya kwamba roho ni kigeugeu. Roho yani ni kama steering. Roho ni kama steering. Wanaoendesha magari ama wale wanaoangalia magari, unaona dereva anavyoendesha. Unaona dereva akizungusha hivi, steering ikikubali kuzunguka na gari linagomaga, linaenda huko huko, sawa sawa.
Amen.
Alafu ukizungusha tena hivi, gari linafanya nini? Linaenda. Ukilinyosha halipindi mpaka ulipindishe. Ndio ulivyo moyo. Moyo unaweza ukaugeuzia mahali popote unapotaka kwenda. Na ndio maana jukumu la moyo Mungu aliamua kuachia mwenyewe. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni Mungu mwenyewe anaweza akaushauri, lakini kugeuka ni mwanadamu lazima auandae. Wakati moyo una mahusiano na Mungu, Mungu anauongelesha mambo mengi moyo wa mwanadamu. Lakini mwanadamu anapoamua kupindua moyo, moyo huwa haudai kusema a sitaki kupinduka. Wewe ukiugeuzia huku na moyo wako unaelekea kule kule. Na ndio maana Mungu akatupa mamlaka ya kuulinda huo moyo wenyewe. Akasema linda moyo wako kuliko chochote ufanyaje?
Kilinda.
Ulinda tu, kwa sababu mamlaka ya kupeleka moyo upande wa kulia ama wa kushoto upo kwako. Linda. Usije kupeleka moyo kulia, linda. Moyo wa mwanadamu unaweza ukaamini sasa hivi, halafu kama utaugeuzia na kuusikilizisha vitu vingine, unageuka unaanza kuamini kitu kingine. Nasemaje? Moyo wa mtu aliyeokoka leo unayemwamini Yesu, kesho moyo huo unaweza kuanza kumwamini mganga wa kienyeji. Yategemea na binadamu huyo mwenye huo moyo ameuelekezea wapi. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Moyo unayomwamini Yesu leo. Na ndio maana kuna wengine hapa mlikuwa mnawaamini waganga kienyeji. Leo mmeugeuza moyo wenu, mnamwamini Yesu. Linda moyo wako. Kesho unaweza kurudi kule ulikotoka. Ni bora useme amina.
Amen.
Kwa sababu usipolinda kwa hakika yake utageuka. Kwa sababu mwili na roho haviwezi vikatengana. Nani wewe huwezi ukajitenga na roho yako. Nafsi mahali ambapo penye maamuzi, ufahamu mahali ambapo ndio kuna injini, ndio unaofanya moyo uelekee wapi. Leo unaweza ukanipenda, kesho ukanichukia. Yategemea na moyo wako unauaminisha nini. Moyo wako unauaminisha nini? Saizi moyo wako umeuaminisha kwamba yule anayeongea kwangu ni baba, na moyo utasema sawa, ni baba yetu wote. Moyo ukiwaambia yule anayeongea pale ni baba yangu wa kiroho, ni mchungaji wangu, moyo na wenyewe utasema hivi, sawa, ni mchungaji na ni baba yetu wote. Moyo wako unaweza ukasema nampenda yule baba pale, ninampenda kweli kweli kwa sababu amebeba hatima yangu, ninampenda, nitamuongelea vizuri kila mahali. Na moyo unasema na mimi nitamuongelea. Siku ukishasema hivi namchukia yule, moyo na wenyewe unasema na mimi namchukia. Moyo unakufuata wewe. Ndio maana Mungu akasema uulinde. Uulinde. Usipoulinda unaweza ukashangaa moyo uliomwamini Mungu umemwamini mganga wa kienyeji. Tena moyo uko vizuri tu, unaweza ukafika ukamwamini mganga wa kienyeji mpaka mganga msaidizi. Hauogopi kwamba ulikuwa shemasi, hauogopi. Kwa sababu moyo wenyewe wala hauna shida. Moyo mahali unauelekezea hukumu, ndipo na moyo utakuwa na hukumu. Kama moyo wako umeuelekeza kwamba unaposikia jina la Yesu uogope, ndivyo itakavyokuwa. Ndio maana anasema huyu mtu ana hofu ya Mungu. Hofu inapatikana ndani ya moyo. Ana hofu ya Mungu. Nini maana yake? Alisikiapo jina la Bwana anatetemeka. Hofu ya Mungu. Alisikiapo jina la Bwana anatetemeka. Moyo wako huo huo ukiufundisha kiburi juu ya Bwana, kesho umeamka na kiburi juu ya Bwana. Shalom washindi.
Shalom mshindi.
Ndio maana moyo usipotengenezwa, nini maana yake? Moyo huu huu ambao leo unamtumainia Bwana, usipotengenezwa, kesho tumaini likiisha, tumaini la moyo wako linaelekezwa sehemu nyingine. Moyo wako unaanza kuamini watu, moyo wako unaanza kuamini vitu, moyo wako unaanza kuamini miungu migeni. Kwa sababu gani? Haukulindwa kumwamini Bwana wakati wote. Fanya moyo wako uzidi kuamini sana.
Amen.
Kwa sababu kwa moyo ndio watu wanaamini. Hatuamini kwa akili. Kwa moyo ndio watu wanaamini. Ukifungua kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9.
Warumi sura ya 10 mstari wa 9 nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utaokoka.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa moyo mtu huamini mpaka kupata Kumbe moyo ndio mahali ambapo Mungu anaaminiwa.
Hata kupata haki.
Kinachomwamini Mungu ni moyo, sio akili. Akili hata ukawa na PhD, hauwezi kutumia PhD yako kumwamini Bwana. Moyo ndio unaotumika kumwamini Bwana. Kwa moyo mtu huamini hata kupata nini?
Haki.
Haki. Kwa kama mahali ambapo panatakiwa kulindwa sana kwenye moyo, ni lazima moyo, yule ambaye anaumiliki huo moyo auaminishe sana kwa Bwana. Ukimwaminisha moyo wako kwa Bwana, mahali ambapo wewe ni mwamini. Wangapi wanaamini ni waamini hapa?
Wangapi ni waamini? Sisi ni waamini, eh?
Amen.
Umeona jinsi uamini wetu ulivyokuwa hatari, kwa sababu moyo ndio unayeamini. Na moyo nimesema hivi, unaweza ukaamua ukaugeuzia huku the any time. Kwa hiyo uamini wa mtu unaweza ukageuzwa wakati wowote kama huyo mtu ameugeuza moyo wake. Kila mtu mmoja anaelewa?
Amina.
Na ndio maana watu wengine wanapataga shida sana. Unamfuatilia mtu mpaka unachoka, unajiuliza mbona huyu mtu siku hizi mzito? Moyo wake uko hivi. Yaani moyo unaweza kipindi wewe unamwangalia umemclaim huyu jina lake ni huyu, lakini kumbe kipindi moyo wake uko hapa. Moyo ukishuka, yule mtu umbo lake linabaki vile vile, lakini shauku yake kwa Bwana sio ile ya mwanzo. Ndio hapo tunarudi kwenye mstari ule ya kwamba ana jina la aliye hai, ila amefanya nini? Long time dead. Kwa sababu aliye hai leo moyo wake umemwamini Bwana. Anasema kwa moyo tunaamini hata kupata haki. Kwa moyo usipolinda umwamini Bwana, kesho moyo ukikengeuka, huyo mtu amepotea. Yaani kupotea kwako ni dakika sifuri. Mwambie jirani, kupotea kwako ni dakika sifuri.
Kupotea kwako ni dakika sifuri.
Kama moyo hujaulinda,
Kama moyo hujaulinda,
kupotea ni dakika sifuri.
Kupotea ni dakika sifuri.
Yaani sifuri kabisa, mtolee hivi sifuri.
Yaani sifuri kabisa.
Kupotea ni dakika ngapi?
Sifuri.
Linda moyo wako kuliko chochote ulindacho.
Amen.
Moyo wa mwamini unatakiwa kulindwa katika kufanikiwa. Kwa nini kichwa cha somo la semina yetu ni kulinda moyo? Kwa nini ulinde? Kwa nini ulinde? Maana yake unahitaji ulinzi mkali, muda wote unaweza kugeuka. Unadhani kwa nini maandiko yanasema yeye ajidhania kwamba amesimama, angalia asije akaanguka? Kinachoanguka sio mwili, kinachoanguka sio akili, moyo ndio unaanguka. Na ndio maana wakiangukaga wanasemaga nimeanguka. Nimeanguka. Piga kelele huko sawa. Nimeanguka. Nimeanguka kiroho. Jamani, mwenzenu nimeanguka kiroho. Nini maana yake? Roho yake imegeuka ilipokuwa ikimwamini Bwana. Sasa haimwamini Mungu. Nataka nikuonyeshe tu jinsi ilivyokuwa delicate. Moyo wetu uko too delicate. Ni kitu ambacho kinaweza kikageuka wakati wote. Unaamini leo, kesho hauamini. Imani yako umeipeleka kwa Bwana, tumaini lako umelipeleka kwa Bwana, kesho shetani akikufaulu kukuchezea, moyo ukishageuka, binadamu amegeuka. Ni kama steering ikigeuka huku, moyo ukishageuka huku, kwisha habari. Kwani si tumeshaona watu wanapendana, we mapenzi yako wapi? Kwenye kichwa? Kwenye wapi? Kwenye moyo. Na ndio maana huwa hayanaga guarantee. Ushaona kama mapenzi yenye guarantee? Yanahitaji kupaliliwa kila siku. Haijalishi umeolewa ama hujaolewa, mapenzi hayana guarantee. Nyakati unaitwa baby, nyakati nyingine unaitwa mama watoto. Ukishaona umeitwa mama watoto, shughuli imeisha. Moyo umeshageukia unakotaka kugeukia. Walioolewa na kuoa na kuoa. Yaani utaujua moyo kwenye majina. Hakika tu. Ukishaanza kuitwa mama nani? Anza kulia, ita makerubi. Au baba nani? Shughuli. Shughuli. Nini maana yake? Kila kitu kinalindwa. Hata mapenzi yenyewe yanafanyaga nini? Yanalindwa. Yanalindiwa wapi? Kulinda moyo wa mwenzio, usije ukageuka upande wa pili. Ukigeuka upande wa pili na wewe umeshaachwa.
Shaonaga mtu anasema yani nakaa na huyu mtu najing'ang'aniza tu. Yani najing'ang'aniza, bora leo nende nimwambie bana uchumba wetu bora ufanye nini? Uvunjike. Nini maana yake? Moyo, state of the heart is not there ilipokuwepo jana. Na ndio maana kuna matendo ambayo unatakiwa uendelee kuyafanya kwa mwenzio kulinda moyo wake, uendelee kukuangalia wewe. Usijiamini sana kwenye mapenzi. Usijiamini sana kwenye nini? Nasemaje? Mwambie jirani yako usijiamini sana kwenye mapenzi.
Usijiamini sana kwenye mapenzi.
Moyo hautabiriki.
Moyo hautabiriki.
Ndio maana unakuta siku hizi mabango mengi, oh, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Swala sio nguvu za kiume. Je, moyo uko hapo? Kama moyo haupo hapo, nguvu zinatokea wapi? Kuna nguvu za kiume kwa dadako? Kuna hisia kwa dada yako?
Hapana.
Hisia lazima iwepo kwa mtu ambaye yani mnapendana. Hisia zikiondoka hamna nguvu za kiume tena. Zipo lakini hazifanyi kazi. Kwani naongea uongo? Mnabaki tu mna majina yaliyo hai lakini mmekufa. Ukiuliza kilichokufa ni nini? Moyo. Moyo. Na ndio maana unakuta jinsi unavyozidi kumuumiza moyo, unavyozidi kuumiza moyo wa mwenzio, unavyozidi kuumiza, akigundua unamuumiza makusudi, moyo taratibu unaanza kuchoka, unageuka upande mwingine. Sasa kama umeuruhusu moyo ugeuke upande mwingine, unadhania nguvu za kiume zitabaki huko? Zinaondoka na zenyewe. Na ndivyo ilivyo. Moyo unageuka. Moyo unageuka. Na tunampenda Mungu kwa moyo ule ule. Ni moyo ule ule. Unaulindaje moyo wako? Umwangalie Bwana. Usigeuke. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wa kuulinda moyo ni nani? Ni mwanadamu. Umwelekee nani? Umwelekee Bwana. Bahati mbaya sana, mioyo yetu kwa Bwana kuna benefit tunazipata. Huku kwa wachumba kuna sasa, mi bwana nakuacha kuanzia leo moyo wangu yani mimi haujisikii. Ukimwacha unapata mwingine kesho, unaendelea unafunga ndoa huyo. Lakini Mungu ukisema unamwacha, yeye ndo ameshikilia kila kitu. Yeye ndo ameshikilia kila kitu. Yaani unamwacha mwenye migodi, ujue lazima utaingia umaskini. Hakuna aliyemwacha Bwana akabarikiwa, kwa sababu moyo uliobarikiwa ndio moyo unaoleta baraka mwilini na kusiufanikiwe rohoni. Kama vile rohoni ndivyo iwe wapi? Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Nini maana yake? Tumeongea kwa habari ya moyo kwenda kufanya uendelee kufanya nini? Kuamini. Fanya moyo wako uendelee kufanya nini? Kuamini. Sasa lazima unapoulinda moyo uendelee kuamini, ujue ratiba za kuamini zimekaaje. Sawa sawa.
Amen.
Ratiba za kuamini zipo kwenye kusoma neno. Unapoendelea kusoma neno, wapendwa, yani mahali popote utakapoenda, hii kitu huwezi farakana nayo. Hii Biblia huwezi farakana nayo. Kama unataka moyo wako uendelee kuamini, si unataka moyo wako uendelee kuamini, huwezi farakana na neno. Sikiliza, neno unasoma kupitia nini? Macho.
Ama unaweza ukasikia kupitia nini? Masikio. Inaenda kwenye ufahamu. Ufahamu hapa inapata kitu kimoja kinaitwa tafsiri. Ikisha gonga tafsiri kwenye ufahamu, moja kwa moja inaelekeza ule ufahamu kwenye nini? Kwenye moyo. Na moyo ukishapokea ufahamu, unaamini. Hiyo ndio process. Neno linaenda kwenye nini? Ufahamu. Ufahamu unapeleka signal wapi? Kwenye moyo. Moyo unafanya nini? Unaamini. Vile unavyoamini ndio umefanikiwa, na unaanza kubarikiwa sawa sawa na kufanikiwa kwa moyo wako.
Amen.
Sasa kama hausomi neno, kuna signal huwa zinashindwa kwenda, kwa sababu ule moyo na wenyewe unahitaji kula kila siku ili uzidi kufanikiwa. Vile ambavyo hausomi neno mara kwa mara, ule ufahamu wako, kwa sababu sikia, changamoto ni kwamba penye ufahamu haliingii neno peke yake. Tunapambana hapo. Yaani kipindi unaambiwa ya kwamba ufahamu ya kwamba kwa kupigwa kwake Kristo tulipata kupona. Angalia vizuri, kwa kupigwa kwake Kristo tulipata nini? Kupona.
Kupona.
Ufahamu unachukua kwamba uponyaji unatoka kwa kazi ya msalaba, unapeleka ule ufahamu signal kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo unaanza kuamini ya kwamba kwa kupigwa kwake Kristo tumepata kufanya nini?
Kupona.
Kupona. Moyo umeanza kuamini. Kwa baada ya hapo, kinachoujaza moyo kinaanza kutoka wapi? Kinywani. Unaanza kukiri, mimi ni mzima kwa jina la Yesu, mimi nimepona kwa jina la Yesu. Kinachoongea hapo ni mdomo, lakini kinapokea maelekezo kutoka kwenye nini?
Kwenye moyo.
Kwenye moyo. Kwa nini ni muhimu kusoma neno kila wakati? Kwa sababu ufahamu haupokei kutoka kwenye Biblia tu. Usipoingiza cha kwenye Biblia, ukikaa kwenye TV utasikia HIV inaua wala haiponi, ukipata wewe ni kwisha. Unapoongea hivyo, ile ufahamu unadaka lile. Yaani hata ujidai haujasikia, imradi umeshasikia, huo ufahamu umeshaingiza nini? Wewe unaweza ukajipurukusha, mimi sitaki kusikia. Imradi ushasikia. Ukikaa hivi, ufahamu unaanza kukukumbusha hivi, unajua kwamba HIV haiponi. Inaanza kukwambia. Ikianza kukwambia straight inapeleka signal kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo uliosikia jana ya kwamba kwa kupigwa kwake Kristo tumepona, huo moyo leo ukisikia ya kwamba HIV haiponi, moyo huo unageuka. Hofu inaanza kuingia. Aliyekuwa anasema jana kwa kupigwa kwake Kristo tunapona, leo anatetemeka, anaogopa, anasema nimekwisha. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mnakumbuka kipindi cha corona. Kipindi cha corona fundisho langu lilikuwa ni imani, imani, imani. Mnakumbuka?
Amen.
Kipindi hicho umuelekezi mtu kununua kiwanja, yani mtu akili za viwanja havipo. Yaani anaona kila akiangalia, osha mikono, osha mikono, usigusane na watu, vaa barakoa. Yaani unasikia hizo taarifa tu kila wakati, osha mikono, vaa barakoa. Leo wamekufa 500, kesho wamekufa 1000, amana wamejaa, wamehamia Muhimbili. Tayari kinachokuwa disturbed pale ni nini? Ni nini kinachoharibiwa pale? State of the heart. Nini maana yake? Kipindi kile ilibidi tusikie sana neno ili mioyo yetu ibaki katika hali ya kufanikiwa. La sivyo leo tungekuwa tumeteketea. Leo tungekuwa tumeteketea. Kwa sababu Biblia inasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Tumaini halitoki kichwani, linazaliwa wapi? Tumaini, wanaomtumainia Bwana, tumaini linazaliwa wapi? Kwenye moyo. Na hatua za tumaini kwenye moyo ni hatua zile zile: kusikia, kutafsiriwa, moyo unaenda kuathiriwa.
Amen.
Shalom washindi.
Shalom.
Kwa leo hii hakuna giant permanent. Leo hii nimesema hakuna giant.
Permanent.
Nini maana yake? Ugiant Yategemeana na mwendelezo. Mwambie jirani yako hakuna giant wa kudumu.
Hakuna giant wa kudumu.
Giant wa kudumu yategemeana na mwendelezo.
Giant wa kudumu yategemeana na mwendelezo.
Unalisha nini moyo wako?
Unalisha nini moyo wako?
Yaani nikwambie hivi, haiwezekani ukaacha kusikiliza neno wiki nzima ukabaki kwenye nafasi ile ile. You lie to yourself. Unajidanganya. Yaani kwamba uache kula chakula wiki nzima ubaki kwenye kilo zile zile. Lazima kuna wepesi utapatikana. Yaani ushindi wa hapa duniani usifarakane na hilo neno mpaka siku ya mwisho ya unyakuo. Umeshika Biblia hivi, wewe ndio unabaki mshindi.
Amen.
Giant wa leo kesho anaweza akapigwa. There is no permanent giant unless continuation, continuity, mwendelezo. Hallelujah.
Amen.
Moyo wako unatengenezwa.
Amen.
Kwanza kuna watu saizi wameshaanza kutokuamini moyo. Huu moyo kumbe hauaminiki, usiuamini. Na ambaye haaminiki sio moyo, ni wewe. Usiuamini moyo. Unageuka wakati linalogeuka ni gari ama ni dereva. Kwa anayeaminiwaga ni gari ama ni dereva? Wewe ndio dereva. Gari haliwezi likasema liende Sinza lenyewe ama liende Mbagala. Wewe ukasema mimi sijui bwana, nimejikuta tu gari limenileta Mbagala. Hakuna hiyo biashara. Wewe ndio uliyelipeleka gari Mbagala. Wewe ndio utakaopeleka moyo kwenye mafanikio. Moyo haukupeleki wewe kwenye mafanikio. Wewe unaupeleka moyo kwenye nini? Kwenye mafanikio. Moyo ukifanikiwa, moyo unakuchukua wewe unakupeleka wapi? Kwenye mafanikio. Kuna mtu mmoja amenielewa?
Amen.
Yaani kwa kifupi tunabebana. Ni nani anatakiwa kwanza kumpeleka mwenzie? Wewe unatakiwa kwanza kumpeleka nani? Moyo ukafanikiwe. Sawa sawa. Kwa kuhakikisha kwamba unaliingiza neno, moyo unashiba neno, unakaa kwenye mafanikio. Moyo lazima wewe upeleke moyo ufanye nini? Ufanikiwe. Moyo ukifanikiwa, moyo unaanza kukuchukua wewe, unakupeleka kwenye mafanikio ya mwilini. Ndio kanuni. Nje ya hapo utalaumu watu sana. Nje ya hapo, yani ukitaka kuona unazeeka maskini, ignore hichi ninachofundisha leo. Waambie moyo wangu utakaa kule na mafanikio nitayapatia huko. Hayo hayajatoka kwa Mungu. Hayajatoka kwa Mungu. Leo nimepokea message. Nilikuwa namuombea mtu mmoja hapa, nilikuwa namsimulia mke wangu kwenye gari. Namuombea mtu, namsikiliza namna hii. Amenipigia asubuhi. Huyu mtu anatokea Mwanza. Huyu mtu anatokea Mwanza. Asubuhi amenipigia, nikapokea simu yake. Halo, halo, mtumishi wa Mungu, nashukuru nimekupata kwenye simu. Nini? Asa mchungaji, nimepitia changamoto kwa miaka 10, naomba unisaidie. Nimeelekezwa na Roho Mtakatifu kwamba niingie YouTube ni search jina lako, halafu nitafute namba huko nikupigie, halafu wewe una majibu yangu. Nikamwambia nini ujumbe? Akasema mchungaji, ilianza hivi. Akaanza kunielekeza, ilianza hivi. Ilikuja message kwenye simu yake. Ilikuja message kwenye simu yake ya Freemason. Alafu na yeye akaireply. Alivyo reply na wao wakareply, na yeye akareply, wakareply, akareply. Wakamuuliza uko tayari sasa wewe kuwa tajiri? Akasema yani hata sasa hivi ninatamani kuwa tajiri. Akasema sawa, haina shida, basi kupitia tu mawasiliano haya ya text tushakuunganisha moja kwa moja, uko registered tayari, hata hivi tunavyoongea uko registered. Simple like that.
Rahisi hivyo. Baada ya muda wakamwambia sasa tunaingia hatua ya pili bwana mzee. Tunaingia kwenye hatua ya kafara. Yuko mimi nilikuwa na wakasema I say huko hatunaga utani. Utani ukauletea huko, huko hatuna utani. Leo asubuhi amenipigia. Akasema hivi, alivyoona hivyo akasema hivi, chagua. Akasema chagua. Unatoa mama yako ama baba yako, unatoa ndugu zako wa karibu unaowapenda, ama tuzuie usio unazaa, ila watoto watakuwa wanazaliwa, sisi tunawachukua ndio tunawatumia kama kafara. Akakataa vyote. Akasema usitutanie. Usitutanie. Alivyoona hivyo akakimbia. Akakimbilia akaenda kanisani. Alipoenda kanisani, alipofika kule akajua ya kwamba kule kanisani ameshapona. Kufika kule kanisani, mapepo yanasema hata hapo ulipo huyo ni mtu wetu, tumekupeleka hapo. Zoezi linaendelea. Akachanganyikiwa. Alipochanganyikiwa ndio akaja akaanza kuhangaika. Anasema nitafanyaje? Akahangaika kweli kweli. Miaka yote hii story yenyewe imeanzia, huu ni mwaka wa 10 sasa toka ajibu hizo message, sio imeanzia juzi. Kwa akatafuta mtoto kwa miaka yote hawapati. Na yale mapepo yakikukurupuka anasema watoto nawapata, ila sisi ndio tunamalizana nao juu kwa juu. Akasema mchungaji, tunafanyaje? Akasema nimehangaika huku na huku nimeshindwa, nafanyaje? Lakini kwako nina uhakika nitapona, kwa sababu ndani yangu ninasikia Roho wa Bwana ameniambia kwako kuna majibu. Nikamwambia usijali, hujapotea njia, hapa pana majibu. Nikamwambia cha kwanza, mke wako anarudi. Maana mke wake alishakimbia, mke wake anapigwa mkwara kila siku. Nikamwambia anarudi. Bahati nzuri nikawa nimetuma ibada fulani hivi mchana. Nikamwambia isikilize hiyo ibada. Alivyosikiliza akasema, yani nimeona kama kuna kitu kinanivuka. Ninaona kama kuna kitu kimeniachia. Sijawahi kukiona hiki kwa miaka yote 10. Yani ninaona nimeshapona. Nikamwambia subiria, hiyo issue ndogo sana kwa Yesu. Mungu tunayemwabudu, hiyo issue ndogo sana. Akasema baba, natamani niwaelekeze watu waache tamaa. Waache tamaa. Sikiliza nikwambie. Anatamani awaelekeze watu waache nini? Anasema kilichonipeleka mimi ni tamaa baba, ni tamaa. Sio kwamba alikuwa na watoto kabisa, ana mtoto mmoja. Alipoanza tu ile ndio story kakata. Watoto wanachukua juu kwa juu. Akasema baba, mimi sikuamini kwamba hivi naweza nikaunganishwa kwenye uchawi kwa simu. Nikamwambia hivi, sio kwa simu tu, hata bila simu unaunganishwa. Shetani ni mbaya. Haleluya. Kwa nini huyu mtu alikuwa anakimbilia mafanikio? Kwa sababu alikuwa anakimbilia mafanikio ambayo hayana kanuni, akadhani hamna gharama. Mafanikio yoyote kuna kanuni zake. Nje ya kanuni kuna gharama. Mafanikio yote kuna nini? Mafanikio yote kuna kanuni.
Zake.
Nje ya kanuni kuna nini?
Kuna gharama.
Kuna gharama. Huyu alidhani atafanikiwa nje ya kanuni, kumbe kuna gharama mzee. Unataka vya bure, unataka kuamke kesho tayari una hela. Unadhani inakuwa rahisi? Hamna rahisi. Kila mafanikio yana gharama, ila ya kanuni. Na kanuni anasema hivi, mpenzi na kusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwa.
Kufanikiwa.
Ukiona mafanikio yako yanaendana na mafanikio ya roho yako, upo kwenye mafanikio ya Mungu. Ukiona mafanikio yako nje ya mafanikio ya roho yako, hapo hamna Mungu. Kuna gharama. Kuna gharama.
Na ndio maana ukuta kuna wengine hawajafanikiwa kiroho, wana mali lakini ni za wizi. Gharama yake ipo. Huwezi kurithi ufalme wa Mungu, gharama yake ipo. Lile ziwa la moto linamsubiria mtu, gharama atalipa. Kwa sababu gani? Mafanikio halisi ni ya kudumu. Na mafanikio halisi na ya kudumu ni yale ambayo yanaenda kwa kanuni, kufanikiwa kwa roho, halafu kunaleta kufanikiwa kwa nini? Kwa mwili. Nini maana yake? Roho kumbe ndio imebeba mafanikio yako. Ndio maana tunaambiwa tuilinde sana. Linda sana. Ukidrop kiroho, kuna hatari ya kudrop kiuchumi. Ukiamka kiroho, kuna 100% ya kuamka kiuchumi. Kwa sababu mafanikio yanapatikana kwenye roho ya mtu. Condition of the heart, state of the heart. Moyo wako uko kwenye hali gani? Kama uko kwenye hali ya kufa, mahangaiko ni mengi. Haleluya.
Amen.
Lakini moyo wako unaweza kuwa kwenye hali ya nini? Ya hai. Mafanikio ni mengi. Lakini ukawa kwenye hali ya kupondeka, mafanikio ni ya kumiminika. Hali ya moyo wako ni kitu muhimu sana.
Amen.
Sikia, kati ya kitu ambacho natakiwa asubuhi ukiamka ujiangalie. Kioo cha rohoni, jiangalie hali ya moyo wako. Condition, state of your heart. Kwa sababu hapo ndipo penye mafanikio. Hapo ndipo Mungu anapokutana na mtu kumbariki. Anakutana naye kwenye moyo wake, anambariki. Na ndio maana kuna mambo mengine hayawezekani. Kwa sababu gani? Mpaka uinue roho yako, kuna level fulani unainua, ndio unapata vitu fulani. Na ndio maana kuna mifungo. Je, ulijua unafunga kwa sababu gani? Kufunga kumedhamiria kushape moyo wako ili ukae kwenye hali ya kufanikiwa. Kuna mafanikio mengine huwezi kuyapata mpaka roho yako uiamshe zaidi. Unaiamsha zaidi. Ukisikia mtu amefunga, kufunga sio style. Kufunga sio fashion. Hatufungi kwa kuiga. Kuna nyakati mambo mengine roho yako haijafanikiwa kuyabeba. Unaamshaje roho kinguvunguvu? Lazima ufunge. Unaiamsha roho kinguvunguvu. Kufunga maana yake nini? Unaiamsha roho yako kinguvunguvu iyaelekee mafanikio. Na ndio maana watu wengi wanasema nikifunga napata majibu. Nini maana yake? Kuna nyakati roho lazima iamshwe. Na ndio maana unadhani kwa nini unapofunga kunaambatana na kutokula chakula? Kwa nini unaambatana na kutokula chakula? Unaunyima mwili nafasi, unaipa roho nafasi. Unaunyima mwili nafasi, unaipa roho Lengo lake ni nini?
Nafasi.
Roho ipande iende mahali fulani ambapo ikutane na haja ya moyo. Ikutane na Mungu. Tunapofunga, kwa nini tunaambatana na kujinyima? Danieli alistop akaacha kula vitu vyote vizuri. Alikulaga vitu tu vidhaifu vidhaifu. Nitakuja kufundisha tu aina ya mfungo na namna ya kufunga. Sio lazima ustop kula kabisa. Kuna unaweza kuwa unafunga mara kwa mara. Leo ukasema sifanyi kitu fulani, sili kitu fulani, unaunyamazisha mwili kwenye kona fulani, unaiamsha roho. Na ndio maana sio sahihi kufunga halafu uko busy, uko busy hadi umesahau, halafu unasema hey, saa 12, hey, leta ugali, unaanza kula. Unadhani ya kwamba pale uko umefunga. Kama moyo wako hujaupa nafasi ya kunyanyuka, bado hao mafungo hayakuwa sahihi. Usidhani kufunga ni kukaa na njaa halafu umesahau hata kama ulifunga, unakuja kukumbuka nusu saa kabla. Lazima kuambatane na matendo na nafasi na utulivu unaofanya roho yako Iamke iende juu, ikutane na kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Kwa hiyo katika hatua za kutengeneza roho yako au moyo wako ni lazima sana kuamini. Tengeneza moyo wako uamini. Lisha chakula. Sawa sawa. Lisha chakula sana kwa neno la Kristo. Halafu usikose kutafuta mwendelezo. Mwendelezo. Nikwambiaje, ni ngumu sana kukosa mwendelezo wa roho yako ikawa juu. Si kweli. Lazima kwanza upate mwendelezo. Ukipata mwendelezo, roho yako inanyanyuka juu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na unapokuwa na mwendelezo wa ratiba zote za kiroho, kati ya kitu ambacho hakitakiwi kukauka kwa wale wanaopenda kuilisha roho yao, kuielekeza kwenye mafanikio, ni kutafakari neno. Tafakari neno. Kutafakari neno. Kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako. Tafakari neno la Kristo mchana na usiku. Hivyo unajua muujiza wa kukausha Jordan haukutoka mbinguni. Ukitoka mbinguni lazima ufike kwenye moyo wa mtu. Narudia, nisikize vizuri. Muujiza wa kukausha Jordan ulitoka wapi? Mbinguni. Lazima ufike kwenye moyo wa nani? Wa mtu. Na huyo mtu alikuwa anaitwa Yoshua. Anointing ile inayotoka mbinguni ili iweze kufanya kazi lazima ikutane na roho ambayo iko kwenye high, iko kwenye peak ya juu. Roho lazima ikutane iko kwenye nini? Peak ya juu. Huwezi kausha tu maji kirahisi rahisi. Lazima uko kwenye peak. Akaambiwa ukitaka uwe kwenye peak, hakikisha neno la Kristo halitoki kinywani mwako. Tafakari mchana na usiku ili moyo wako uwe juu. Usishuke, uwe juu. Utakapoiona nani ile mto Jordan, ukiuangalia hivi moyo wako unakuwa juu kiasi kwamba maji uone kama ni kitu kigumu kuyaambia ya stop. Lakini moyo ukiwa chini, umesikilizishwa mambo mengi, una mambo mengi, umechanganyikiwa, unaamini hiki, unaamini hiki, unaamini na kile, kikitokea jambo fulani huna majibu ya kimungu 100%. Ili uwe na majibu ya Mungu 100%, lazima moyo uwe katika level za juu sana. Moyo ni kila kitu. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Maamuzi sahihi yanapatikana kwenye moyo wako kama uko juu. Hivyo unadhania watu wanaojinyonga mioyo yao nadhani ilikuwa iko sawa? Hamna. Yaani kiasi kwamba hivi mpaka unaenda kuchukua kamba, yaani umesahau chips zote unazozikuta huku mjini unazoziacha. Umeiacha mishikaki yote, sasa bora mishikaki niache, bora chips niziache, niache kila kitu na supu zote za asubuhi niziache na chapati niziache, wacha tu bwana nitangulie nisikukujua. Yaani huko anakoenda mwenyewe hakujui. Anaacha anapopajua, anaenda sikukujua. Kwa sababu anakoenda ni bora hata awe anaenda mbinguni, tunasoma kwenye maandiko. Lakini huyu mtu mpaka anajinyonga, anaenda haendi mbinguni. Kwa anaenda asipokujua. Unasema mateso ya huku yameisha, mimi bora mateso ya huku bora basi. Sasa unatoka kwenye mateso ya huku. Yaani huku shetani anatuma mapepo, unaamua kumfuata shetani aliko. Hiyo ni akili. Ujue moyo ulidrop. Unapozidi kutafakari Unalisha moyo ushindi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Namba mbili, sikilizisha roho yako taarifa sahihi za ufalme wa Mungu. Sikilizisha roho yako taarifa sahihi za ufalme wa Mungu. Sikilizisha roho yako taarifa sahihi za ufalme wa Mungu. Unajua moyo unalindwa kwenye kudhibiti namna ya kusikia. Ukidhibiti namna ya kusikia, ukaruhusu sauti fulani tu ndio iseme na wewe. Usikubali kila sauti ingie. Moyo ni kitu delicate ambacho anytime, muda wote kinabadilika. Sikilizisha moyo wako usikie taarifa sahihi za ufalme. Usikubali kila mtu akupe taarifa. Usizipokee kila taarifa. Kuna taarifa nyingine ni za kuangamiza moyo. Taarifa nyingine ni za kuangamiza nini?
Moyo
Moyo. Sio kila taarifa upende kuzisikia. Kuna watu wenyewe wanapenda kusikia kila kitu. Dhibiti namna ya kusikia kwako. Chagua vitu vya kusikia. Wazungu wanasema be selective. Unasikia nini? Chuja aina ya story unazotakiwa kusikia. Aina ya mazungumzo ambayo unatakiwa kuyaongea na kuyasikia, yachuje. Utakuwa mshindi sana. Sumu nyingi tunazinywa wenyewe kwa midomo yetu. Hatunyweshwi, tunaenda wenyewe tunazinywa. Yaani unasikia kitu ambacho kinapoingia kinaenda kuua hali yako ya kiroho ndani. Taarifa. Wewe sio daktari. Unaingia YouTube kwenda kuangalia dalili za kansa. Ili unavyoangaliaga zile dalili ili na una nguvu hiyo ya kuweza kuzisikiliza hizo dalili na ukawa salama. Unapekenywa na dalili za ukimwi, vipele vikikusanyana kusanyana. Kumbuka sio vyote vinavyokusanyana ni vya HIV. Kuna nyingine vya joto na vyenyewe vimefanya nini? Vimekusanyana kusanyana. Kuna vingine vya minyoo na vyenyewe vimefanya nini? Vinakusanyana kusanyana. Kila sio. Lakini daktari akiangalia ndo anajua hivi ni vya joto, hivi ni vya minyoo ama hivi. Sasa wewe sio daktari, umesikia tu vya vipele. Hujui vinakuaje, hujui vina sifa gani. Wewe unaanza sasa, baada hapo unaanza kujiangalia kwenye kioo. He, mbona hiki na hiki vimekaa pamoja? Unaanza kuwa na hofu kuona mbona kama vimekusanyana. Sikiliza nikwambie, kuna taarifa nyingine. Hivi dunia utajua vyote? Jua vya maana. Jua vya maana.
vya maana.
Dalili zake nini? Nasikia kichefuchefu. Oho, unaanza kusikia kichefuchefu. Vingapi vinasababisha kichefuchefu? Sio kila taarifa lazima uingize. Unasikia watu wanamsema mtu na wewe unasikia. Angalia. Anasema hivi, Yesu anasema sio kila kimuingiacho mtu kinamtia nini, bali ni kile kinachofanya nini? Kinachotoka. Kwa sababu kile kimetoka wapi? Ndani ya moyo, alafu kinapotoka kinaachilia na unajisi. Ila unachokula kama chakula, ugali, nini, hivyo havimtii mtu unajisi.
Akasema kwa hata kitimoto kula. Ila kinachomtoka mtu kuna namna kiliingia kwa kusikia, kinatengeneza unajisi huko, kinatoka kilichojaa moyo kinatoka, kinaenda kuleta unajisi mbele ya safari. Unajua kwamba kimtokacho mtu lazima kuna siku kiliingia. Umeingiza nini? Mifumo yako ya maisha inaingiza taarifa gani? Kama unapenda kuulinda moyo wako kuelekea kwenye mafanikio, lazima ukubali kuchuja vya kusikia. Nje ya hapo utajidanganya. Nimesemaje? Paza sauti, nimesemaje?
Kama unapenda maisha yako, ni lazima uchuje vya kusikia.
Rudia tena. Naomba aliyenisikia vizuri anyoshe mkono, nimpe mic. Mpe mic. Tafuta mic.
Lazima uchuje vya kusikia, kinyume na hapo utajidanganya.
Kama upo kwenye safari ya kutaka kufanikiwa mwaka huu, ni lazima uchuje vya kusikia ili moyo wako uwe salama. La sivyo utaingia kwenye uharibifu. Kuna mtu mmoja amenielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Unasikiliza nini? Haya, angalia, tusome kidogo kwenye maandiko. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo. Kuna watu wengine usiwasikilize, inabidi wapite. Nasema hivi, kuna watu wengine inabidi wafanye nini?
Wapi?
Wapite. Naomba tuangalie huyu mtu kama angempita, asimsikilize huyu jamaa, nini kingetokea? Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ya tatu. Anza kusoma mstari wa kwanza. Anasemaje?
Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu?
Akamwambia nani?
Mwanamke
Kuna mahali walikutana. Naomba nikwambie, kuna mahali walifanya nini? Huyo mwanamke akakubali kusimama. Hapa akasema, "Sasa naomba tuongee kidogo." Akasema sawa. Ona kilichoendelea. Akasemaje?
akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msiale matunda ya mti yote ya bustani. Akasemaje?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Msiale wala msiaguse, msije mkafanya nini?
Mkafa.
Akasemaje?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Aha. Akaanza kuwapa elimu. Naomba nikwambie hivi, amempa elimu isiyo sahihi kutokana na taarifa sahihi alizozitoa huyu mwanamke kwa nyoka. Amekubali kuonana naye, kosa la kwanza. Kosa la pili, anampa taarifa sahihi za maisha yake kwa nyoka. Nyoka anatumia taarifa sahihi alizopewa kumpa taarifa zisizo sahihi, kinyume na taarifa sahihi alizonazo. Na ndivyo hivyo watu wengi wanaangamiaga. Anaondoka, anaenda, yani ile tu akifikiria kabiashara fulani, anamuita rafiki yake asiyejua huyu ni nyoka ama sio nyoka, anampa taarifa sahihi zote, anazimwaga pale. Zile taarifa sahihi zilipomwagika pa, zile taarifa sahihi shetani anazitumia zile zile, analeta taarifa zisizo sahihi kinyume na taarifa sahihi. Ndio kilichotokea Eden. Huyu mwanamke amekubali kwanza kukaa, anamsikiliza. Kwani siku kuna option ya kutosikiliza? Amekaa, ameanza kumsikiliza, ameanza kumpa taarifa zote. Mambo ndio alivyo. Yaani unafika sehemu unamwaga story zote.
Alafu stori zile zile ulizozimwaga ndio zinaanza kukuangamiza. Siku moja tulienda tukataka kufanya biashara moja. Tukaondoka na mke wangu tukaenda kwenye flame fulani. Tukasema nataka kuchukua hii flame yote, zote tunazichukua zote hizi. Zote tunazichukua. Yule mwenye duka akasema, mwenye ana flame yule akasema, mnataka kufanya nini? Tukasema tunataka tutengeneze kiwanda cha mikate hapa. Itakuwaje? Tukasema yani tutakachotaka, tunataka tuchukue vyumba vyote hivi. Vyumba vyote hivi, vyumba vyote hivi, 1 2 3, tukavihesabu vyote. Tukasema tutakachokifanya hapa itakuwa ni reception. Halafu hapa itakuwa ni sehemu ambayo tunatengeneza keki na mikate, sio imefanya nini. Hapa kitakaa mashine za kupozea sio na nini. Hapa zitakaa sio za kuchanganyia sio na nini. Hapa tukajieleza kila kitu. Akasema sawa, nawapangishia. Shilingi ngapi? Akatutajia bei. Akasema haina shida, kesho mje mlipe. Kesho piga simu, bwana wewe tukulipe. Kesho, leo nimesafiri nimeenda Morogoro. Kesho kuta nimesafiri nimeenda Mwanza, nikirudi mtalipa, haina shida frame, mpaka tukagairisha. Tumekaa miezi miwili, tumeenda kukuta vile vile. Hapa ni reception bakery, hapa ni sehemu ya kuuzia mikate, hapa ni ya keki. Amekopi na paste kila kitu. Kwani hivi tungesema tuna matumizi napo, wewe tupangishie. Wewe si unapangisha, tupangishie. Shilingi ngapi? Shilingi fulani. Unataka kufanya nini? Wewe sema kitu ambacho hutaki kifanyike kwenye frame zako. Kama hutaki pombe, hutaki sijui nini, orodhesha vyote. Halafu tutakwambia je, hivyo vitu tunavifanya ama tuvifanye. Ndio tunavyotakiwa. Si tukajieleza kila kitu. Yaani kilichobadilika pale lile jina. Yaani pale ambapo kwenye kibao si tungeandika sijui nini bakery, yeye ndo ameandika cha kwake. Ndani everything. It's like we went to sell the idea. Tulimpa idea bure na ameenda kuifanya. Iko vile. Nini maana yake? Kuna nyakati unatakiwa uwe makini unavyosikia na kuongea. Sio vitu vyote vya kuongea hadi mwisho. Kuna nyakati nyingine adui anapitia hata kwenye hivyo unavyoongea, na kuna nyakati adui anapitia kupitia unavyosikia. Be very careful unasikia nini, kwa sababu moyo wako unaathiriwa na unachosikia. Nini maana yake? Nini maana yake? Tunaona hapa Adam aliingia kwenye shida kutokana na alichosikia. Moyo wa Adam haukuwa wicked kiasi hicho. Haukuwa wicked kiasi hicho. Lakini aliruhusu kusikia. Alivyoruhusu kusikia, moyo ndio ukaenda kuathiriwa. Niliwaambia kwamba moyo kwenye utangulizi, moyo ni kitu ambacho kinageuka kama steering. Ukikipa nafasi tu ukatafakari ukapeleka kule, maamuzi yako moyo itasapoti kwa 100%. Moyo haujembishia mtu. Ukiona kuna moyo unambishia mtu, ujue ndani kuna Roho Mtakatifu anakuambia amani ya moyo haipo, kwa sababu mimi huku kwenye moyo wako nipo mimi Roho Mtakatifu. Hii kitu sio sahihi. Ujue ni Roho wa Bwana anakubishia. Lakini Roho wa Bwana akiondoka, moyo wako ukisema nenda club unaenda, nenda kanisani unaenda, wewe wenyewe unajiendea tu vile utakavyoamua. Jihadhari unachokisikia wende kinaenda kuathiri moyo. Tuulize sisi wanaume, ni nani aliyemwambiaga mwanamke kwamba nakupenda bwana, nahitaji nikuoe? Hapa akisema, zamani walikuwa wanajibu naomba nikawaze. Siku hizi ndio hawajibuki kwamba nakuwaza. Yaani siku hizi ukishasema na kujibu sema nakupenda na nimeshakubali tuondoke. Siku hizi mambo yako hivyo. Lakini zamani kwa kuna gap fulani hivi la kusema wacha nikafanya nini? Nikatafakari. Sikiliza nikwambie, ukishakubali kunitafakari, kwisha. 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 Yaani ukishakubali kwamba naenda kukutafakari kwa kanuni za kibiblia tunazojua, umeisha. Umeisha. Hata kama ni mzee wa mkokoteni, Utasema lakini ataanza kuzoa za hapa nyumbani ndio aende huko. Bora hivyo hivyo. Tunatafakari. Hata kama aliyekuja ni kwa sio ndoto zako, imradi umeuruhusu moyo utafakari. Moyo utasema tu, unataka nini? Nilisemaga kwamba mimi moyo nilikutambulisha nataka mtu mwenye misuli, lakini huyu hajaja mwenye misuli ila ananena kwa lugha. Kwa hiyo unaonaje? Huyu nadhani hata kwa kuwa ananena kwa lugha na mapepo atakuwa asogee nyumbani. Sawa. Moyo wenyewe unasema nini? Na ukishauaminisha hivyo moyo unaanza kukwambia I say yule ndio mwenyewe, yule unajua akija akinena kwa lugha na mapepo, basi unaondoka unaenda kwa wazazi. Wazazi wanasema, hey, umetuletea kitu gani? Unasema ndio wa kwangu, bora nife hapa hapa, ndio wa kwangu. Umesha moyo. Huyo moyo ushadanganywa. Moyo ukidanganywa huwa haugeuki mpaka wewe ufanye nini? Ugeuze. Na ndio maana huyo huyo tena akianza kutreat vibaya, moyo unaenda kuambia huyu mtu mnadhani ni mbaya. Moyo unakuuliza una uhakika? Ndio. Kwa hiyo tufanyaje? Tumchukie ama tuendelee kumvumilia? Unasema tumchukie, anasema basi na mimi namchukia. Ndio hapa akipita unaona moyo wangu kama haupo sawa. Sio haupo sawa, uliuelekeza kwamba huyu mtu basi imeisha hiyo. Kwani anaenda kusamehe ni moyo ni wewe? Moyo ndio unasamehe? Kweli mna hakika moyo ndio unaosamehe? Anayeanzaga idea ya kusamehe ni nani? Halafu moyo wenyewe unafanya nini? Anakuja anajieleza, anajieleza, anajieleza. Moyo haunaga masikio. Masikio yako kwako. Naomba nisamehe, yani hivi nilivyofanya, mwisho mwisho mwisho, na hapa mbingu za nchi nini zipasuke, niingie nifanye nini nifanye. Akili unaambia moyo, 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 sikia, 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 tuwe pamoja moyo. Moyo naomba tuwe pamoja Be careful, tuwe pamoja, unausifia. Moyo wenyewe unaanza, wewe unaonaje wewe? Unaonaje? Kasema anakunywa maji afu huko ndani. Unaamini? Ndio. Basi na mimi naamini. Unaonekana kwenye glass. Twende kazi. Moyo unaendeshwa na wewe. Ndio maana kama moyo ungekuwa unakuendesha wewe, inamaanisha moyo ungetakiwa ukulinde wewe. Kwa nini Biblia inataka wewe ulinde moyo? Nani anayemuendesha mwenzie? Wewe ndio unaoendesha moyo. Moyo unapokea kutoka kwako. Imradi unataka moyo ukuendeshe vizuri, lisha kitu kizuri, moyo utakuendesha vizuri. Ukitaka moyo ukuendeshe vibaya, lisha kitu kibaya, utakuendesha vibaya. Unasikiliza vitu vibaya, moyo na wenyewe utakuendesha hivyo hivyo, na unakukumbushaga ulichokisikiliza. Na ndio maana kama unasikiliza Bongo Flava, unaweza ukalala, unaamka, unaota, unaimba. Kichwa kilikuwa kimelala, akili imelala, moyo umeusikiliza Bongo Flava, usiku una rewind, unaendelea kuimba. Unaimba moyo aliosikilizisha nani? Ni wewe. Be very careful. Unalisha nini moyo wako? Unataka kufanikiwa? Yes, unalisha nini moyo wako? Muulize jirani yako, unataka kufanikiwa? Ama kujibuje? Mwambie unalisha nini moyo wako? Ndio maana watu hadi wale vijana wa Bongo Flava girl nipigia simu. Ambia Pastor Myamba unatuharibia bwana. Wewe ulikuwa msanii kama sisi huku, mbona wewe siku hizi unatuharibia, unahubiri kwamba Bongo Flava ni dhambi sijui na nini. Nikacheka nikamwambia jamani, nyie endeleeni kuimba na mimi naendelea kufanya nini? Kuhubiri. Tukutane katikati. Tukutane katikati. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi siwezi nikakudanganya kwamba kusikiliza Bongo Flava haina madhara. Inaweza isiwe dhambi kwa kuwa haijaandikwa. Lakini madhara yake nini? Moyo wako ni delicate. Yaani delicate kiasi kwamba unatakiwa ulishwe every day kitu kilicho healthy, kitu chenye afya. Ukitembea moyo wako ukuongoze, haukuongozi from nowhere. Kuna mahali ulitangulia kuufeed. Wangapi wanazijua sasa zamani? Labda mama atakuwa anazijua. Kwa siku hizi sijui kama zipo. Mnazijuaga saa za kulisha? Wangapi anajua saa za kulisha? Unazijua saa za kulisha eh? Wangapi mnajua saa za kulisha?
Unazijua saa za kulisha? Zile saa majira unayalisha. Yaani wewe mwenyewe ndio unayehusika kufanya nini? Kuzungusha, unazungusha, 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 unaiachia. Ndio inaanza kukupa muda. Aliyezungusha ni nani? Ni wewe. Usipoizungusha haitoi majira. Ndio moyo ulivyo. Lazima uzungushe, uupe chakula kizuri, ndio wenyewe unaanza kukuongoza. Nje hapo you are done. Nimesema point ya saizi ni nini? Lisha? Rudia tena.
Sikilizisha roho yangu taarifa sahihi za ufalme wa Mungu.
Na pointi hiyo inaendana na pointi ya tatu yake. Chagua watu sahihi wa kuambatana nao. Chagua watu sahihi wa kuambatana nao. Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Inasemaje?
Amosi sura ya 3 mstari wa 3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana?
Watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Unajua mapatano ni yapi? Kwamba sisi twende Kariakoo? Si kweli. Mapatano katika ulimwengu wa roho. Are you sharing the same faith? Mnashiriki imani moja? Mmepatana? Mmeshiriki imani moja? Hawa watu wanapatana? Unachokiamini ndio anachokiamini mwenzio. Mapatano katika ulimwengu wa roho ni nini? Moyo wako na moyo wake mnaamini kitu kimoja sahihi. Ndio mapatano. Urafiki mnauwekaje? Unamchunguza huyu mtu, anaamini ninachokiamini, anaamini ninachokiamini. Mimi nakaa siku hizi naona watu wanavyozoana zoana, anazoana zoana tu, na ukiwazuia hawakuelewi. Yaani ameonana siku hiyo anaambia nimekupenda, siku hiyo anaambia nataka tuende kesho tukatoe barua, kama twende. Nyinyi ni ndege mnaofanana, mnaruka pamoja. Je, nyinyi mmepatana? Mna mapatano? Mna mapatano nyinyi? Alafu mkiingia kwenye ndoa anasema tunaumizana moyo. Moyo unaumizana kwa sababu mambo mengi hamna mapatano. Mwenzako anawaza hiki, anafikiria hiki, na wewe unawaza hiki, unafikiria hiki. Moyo unauma na moyo unauma, moyo yani vurugu nyingi. Hamjapatana. Kwenye kulisha pale kuna watu wengi sana hapa wameharibiwa maono yao kwa sababu wanakaa na watu ambao negative, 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 negative. Hamna positive. Mtolee mfano, nataka kufanya biashara. Yeye anaangalia hasara tu. Nataka nifungue genge. Nyanya zikioza. Yaani hafikiri zile zitakazouzwa, anafikiri zinazooza. Nataka nifungue mgahawa wa chai. Siku moja watu wakiarisha. Yaani ndio uko naye mtu wa namna hiyo. Hafikiri kwamba faida ikoje. Yaani umekaa na mtu ambaye analisha moyo wako kushindwa. Kataa kukaa na mtu ambaye analisha moyo wako kushindwa. La sivyo hutaondoka hapo ulipo. Kaa na mtu ambaye moyo wako japo umelala anauinua na kuambia unaweza wewe, unaweza. Anza kesho, unaweza. Ukishindwa mimi nitakushauri. Haupo peke yako, tupo wote. Kaa na watu wa namna hiyo, utafanya mambo makubwa sana. Lakini unakaa na mtu ambaye negative, negative, negative.
Ukikaa na mtu negative, kila kitu hivi, jamani tutaweza kweli hapa? Hivi hapa tutapita kweli hapa? Hivi hapa tutaenda kweli hapa? Hauwezi kufanikiwa. Ukishakuwa positive, hata vitu ambavyo haviwezekani vinawezekana. Moyo wako lazima uandaliwe kuweza, sio kushindwa. We mwenyewe uandae moyo wako kwamba ninaweza. Ukiingia hasara, hakuna siingia hasara. Kwa nini niingia hasara? Nitaiweka faida, nitapata faida. Wewe utafanya mambo makubwa sana. Utapenya mahali ambapo watu wanajiuliza, ha, hivi kumbe hii biashara inalipa. Huyu alianzaje? Ah, yeye alianzaga kuweka hiyo biashara, akasema hivi inalipa. Ogopa watu negative. Nakwambiaje? Hili hapa, hili palikuwa pana miti hapa, Mariano anajua. Palikuwa na miti hapa, pana miti hapa, pana miti hapa. Hata mke wangu alivyokuja kumuonyesha palikuwa na miti pote hapa. Humu ndani kanisani miezi mitatu tu minne iliyopita palikuwa na miti. Pali hili hapa lilikuwa ni dampo. Hapa tulipokaa leo palikuwa ni dampo. Lilikuwa ni pagale halina chochote huku juu. Hivi mtu ambaye hajawahi fikaga hapa ataamini hapa palikuwa ni dampo? Hawezi amini kama palikuwa ni dampo, palikuwa hali mbaya. Tutakujaga print picha zake tuziweke kama kumbukumbu. Hapa kufaa. Watu walikuwa wanakuja wanaangalia, wanapaacha wanaondoka. Wanapaangalia, wanaacha wanaondoka. Nilipopaangalia, ninachokiona mimi, nikasema hivi, nikimwambia mtu mwingine hapa namna tutakavyoenda, hatutaenda mpaka nipate muda mzuri wa kuangalia ni nani ambaye atakuwa na mawazo ya kunitia moyo. Kipindi wengine wanaona dampo, unaona kanisa, sio muda mrefu unaliona kanisa zuri kabisa, lina taa linawaka kama hivi. Lazima upate watu ambao hawataurudisha moyo wako nyuma. Lazima ukomae mwenyewe kwanza, ama umdake mtu wawili watatu, uanze nao mpaka kitu kitakapoonekana. Watu wengine wana mawazo mazuri kwenye mahali ambapo tayari pameanza kufanya nini? Kuonekana. Lakini ukimuonyesha kwamba sasa hili dampo inatakiwa liwe hivi, mtu anakuambia baba, hebu tuondoke kwanza, tuondoke tukajadili mbele, tuondoke tukajadili mbele. Ukifika mbele anaanza hivi, baba, umemuuliza Roho Mtakatifu kweli? Hivi una uhakika kweli Roho Mtakatifu amekwambia? Lakini ashukuriwe Bwana Yesu, leo si unaona lililokuwa dampo ni kanisa. Sikia nikwambie, mwaka huu kuna mambo mpaka mwisho wa semina hii nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Nataka kuna nyakati ufanye, usimshirikishe yoyote mpaka utakapoona kuna picha. Sio wote wana uwezo wa kukubali. Na mwisho wa semina hii, na mpaka mwisho wa semina hii, tuna semina leo hadi Ijumaa na Jumamosi tunayo. Mpaka tutakapomaliza Jumamosi utakuwa umeweka, una content za kutosha juu ya moyo wako. Tayari una nini cha kufanya. Na wengine katikati ya semina mtaanza, yani kuna nguvu itakuwa inatembea. Kuna wengine mtaanza kufanya mambo makubwa hata kabla semina haijaisha. Kuna watu wataanza kufanya mambo makubwa. Mpaka kwanza leo tulikuwa tunaondoa makando kando kwanza, yale yaondoke kwanza. Alafu kuanzia kesho na kuendelea kuna namna ambapo utaanza kuona shauku ya ndani. Shauku ya nini?
Ya ndani.
Ya ndani. Si unataka mwaka huu ni mwaka wa kihistoria? Unataka mwaka huu ndio utengeneze mark, wanasema the turning point. Unataka uone mwaka huu ndio mwaka ambao unasema ilipofika mwaka 2024 mambo yakabadilika. Basi nakwambia hivi, itakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwako, na semina hii ni semina itakayokupeleka kwenye mafanikio. Hallelujah.
Amen.
Basi tutaishia hapa kwa leo, usikose siku ya kesho. Amen. Ninaomba siku ya kesho ukiweza fika saa 10 kamili, ili saa 11, kabla saa 11 niwe nimepanda. Hallelujah. Kuanzia kesho tuna mambo mengi zaidi. Amen. Tuna mambo mengi zaidi.
Zaidi.
Mungu wangu akubariki sana. Naomba usimame sasa.